Chama cha Mapinduzi kimemtaka mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman kutowapotosha wananchi kwa kudai kuna waliojipa mamlaka ilhali kura zilizopigwa ndizo zilizoiweka serikali madarakani. Kwa muktadha huo, CCM kimesikitishwa kumsikia kiongozi huyo akipotosha ukweli kuhusu uchaguzi mkuu wa Oktoba wa mwaka 2025 kwamba akidai uchaguzi huo bado haujafanyika Zanzibar. Kauli hiyo imetamkwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamis Mbeto Hamis, aliyesema matamshi ya mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo yana upungufu na walakini. Wakati akifungua kikao cha kamati kuu ya ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam, Othman alidai kuna waliojipa madaraka huku wakishindwa kutenda haki na kutotimiza wajibu stahiki kwa wananchi. Akijibu madai hayo, Mbeto alisema hakuna serikali duniani inayojiweka madarakani bila kupata ridhaa na idhini ya wananchi kupitia ushiriki wao katika demokrasia ya uchaguzi. Alisema jaribio la kutaka kuiaminisha jamii na dunia ya kwamba serikali ilijiweka madarakani, hizi ni ngenge, varanga na sarakasi za kisiasa, jeuri na ukaidi usio na maana wala mantiki. Tumeshiriki uchaguzi mkuu dunia nzima ikishuhudia wagombea urais, ubunge, uwakilishi na udiwani wa vyama vyote husika waliomba kura wakapigiwa. Chama kilichoshinda kilitangazwa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Hivyo ni makosa kudai kuna waliojiweka madarakani, alisema Mbeto. Aidha, katibu mwenezi huyo alisema CCM imekiita kitendo cha Othman kupita akidai mshindi amejiweka madarakani. Madai hayo ni porojo na pambio zisizo na uzito wowote. Wenzetu kwa kutojua na kutaka kuendekeza malumbano majukwaani wamekuwa wakibeza maendeleo bila kushirikiana na serikali. Wananchi wapo na wanashuhudia yaliyofanyika. Kwa kubeza kwao wamejikuta wakiondoka kidemokrasia, alifahamisha kiongozi huyo. Hata hivyo, Mbeto alimtaka Othman akubali ukweli, hakuwa na nguvu za kisiasa za kumshinda mgombea urais wa CCM ambaye tayari ameleta maendeleo yaliyoridhisha wananchi miaka 5 iliyopita. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 umeshafanyika na matokeo yametangazwa. Kukaa na kudhani uchaguzi mkuu bado haujafanyika ni kujidanganya mwenyewe. Uchaguzi umekwisha, mshindi ameshapatikana na ameshaunda serikali, alisema katibu huyo mwenezi. Hii ni Rada Online TV Pemba.